Baada ya jana kuona namna mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali alivyovamiwa nyumbani kwake na kufanyiwa fujo, katika sehemu ya mwisho anasimulia jinsi utani wa jadi ulivyobadilika miaka ya hivi karibuni. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi moja kwa moja kupitia YouTube yetu, lakini pia Instagram account na Facebook. Baada ya jana kukuletea nafasi ya kwanza, leo nataka nikuletee nafasi ya pili. Dalali anasema Simba Day mwakani tunaitaka Barcelona. Baada ya kuona jana namna mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali alivyovamiwa nyumbani kwake na kufanyiwa fujo, katika sehemu ya mwisho anaweza kusimulia jinsi utani wa jadi ulivyobadilika miaka hivi karibuni. Dalali anaanzia kwenye utani wa jadi. Dalali anasema anashangazwa na chuki zinazoenezwa na vijana wa sasa kugeuza utani wa jadi hadi kufikia hatua ya kutoshirikiana mambo ya msingi, badala yake wamejaa matusi na kejeli. Anasema zamani kama kiongozi ama mwanachama wa Yanga akifariki dunia, Simba ndiyo tulikuwa tunaubeba msiba, kama kushona sanda, kupika na mambo mbalimbali. Hivyo hivyo Yanga walifanya hivyo tukiwa na matatizo. Tunatembeleana kwenye hitima, tulikuwa tunakwenda klabuni kwao, wanakuja kwetu, ila sio sasa. Anasema kwa upande wake anadhani uhasama huo unasababishwa na uhuru wa watu kuposti kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mzuri ni mechi ya mzunguko wa pili msimu uliopita tulifungwa bao 1-0 na Yanga. Mzee mwenzangu akaniletea nyumbani mihogo ya kuchemsha miwili, chupa ya chai na vikombe viwili. Tulivyowachapa Kigoma nikampelekea na yeye. Huo ndio utani, uwe ndani ya dakika 90, baada ya hapo ni ndugu. Anasema Hassan Dalali. Lakini pia katoka patupu Simba. Ukimuuliza Dalali kuitumikia kwake Simba amepiga hatua gani ya maisha, jibu lake ni jepesi tu, tena kwa hekima, akisema kufanya kazi ili anufaike, badala yake alitaka kujenga umoja, uimara wa timu na kuwapa raha mashabiki na wanachama. Kusema kweli, niliambulia kupigwa mawe, kuuza baadhi ya vitu vyangu ili kuhakikisha wachezaji wanapata haki zinazostahiki. Sasa nimebaki mimi kama mimi. Anasema kuhusu mahala anapoishi kwa sasa, Dalali anasema hapa ni nyumbani kwa mtoto wangu wa kike na ameolewa. Nimekimbia kwenye nyumba yangu Magomeni kwa sababu ya mafuriko. Pia upande mmoja paa limeng'oka. Alisema ni ngumu kuishi kwake mpaka maji yatakapokauka, lakini hata mazingira si rafiki kibinadamu, na anasema anapambana kuona anaimarisha mjengo wake, ingawa kiuchumi hali yake ni tete. Hata hivyo, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu ameonyeshwa kushtushwa na taarifa ya Dalali kuwa na hali mbaya ya kudai watafuatilia suala hilo kuona wanamsaidiaje, kwani ni mtu muhimu kwao na kiongozi mwenye heshima Msimbazi na wadau wa michezo nchini. Kuhusu swala la Manara, Simba kwa sasa inataniwa katika mitandao ya kijamii ikiitwa Kolo FC, jina lililozalishwa na aliyekuwa msemaji wao Haji Manara ambaye kwa sasa anaitumikia Yanga. Manara alikaririwa akisema Kolo ni mtu mmoja, makolo wawili na wakiwa wengi ni makolokolo. Lakini Dalali anasema kwa Kizaramo neno hilo linamaanisha upande wa mama, yaani wajomba. Maana yake ni hata babu yake alikuwa mwana Simba, hivyo kwenda kwake Yanga ni kwamba ameenda kwa wajomba. Kwa Kizaramo maana yake hiyo, ingawa sipendi kuzungumzia kabisa hayo, maana sijaona kama yana sababu ya kufanya hayo, anasema. Lakini vipi kuhusiana nje ya soka? Dalali anasema baba yake alikuwa rafiki wa mwasisi wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere, na baada ya kumaliza darasa la saba alikwenda kumwombea kazi TANU. Baada ya kufikia huko alijiunga na bendi ya vijana ilikuwa inaitwa TANU Youth. Nilikuwa napiga gita la solo na mwalimu wangu alikuwa George Mkuchika. Baadaye tukapelekwa mafunzo ya kijeshi miaka miwili mwaka 1969 hadi mwaka 1971. Sikutaka kufanya kazi hiyo, niliendelea na muziki na mpira.
Anasema Dalali. Baada ya kufanya vizuri kwenye muziki, nakumbuka walikuja viongozi wa bendi ya Msondo, nilikataa kwa sababu akili yangu ilikuwa kwenye mpira. Anasema aliipenda sana Simba kiasi kwamba hakutaka kujiunga katika muziki. Mnamo mwaka 1968 hadi kadi yake ilikuwa namba 1, timu ilikuwa ikiitwa Sunderland. Baada ya kadi kubadilishwa namba 1 ni Mheshimiwa Kawawa Rashidi, sasa marehemu. Namba 2 Frederick Sumaye na ya tatu ni ya kwangu, alisema. Anasema uwekezaji aliofanya Mohamed Dewji Mo umeipa Simba hatua kubwa ambayo imeleta matunda katika michuano ya kimataifa. Japo wanambeza, sio kitu rahisi mtu kutoa pesa nje ya uwekezaji. Alianza kuipenda Simba tangu akiwa mdogo na alikuwa anajitolea sana. Kwa hakika anastahili kupongezi kwa kufanya Simba leo itambe Afrika na kutetemesha vigogo, kwani amewekeza vya kutosha. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini mambo ndo hivyo yalivyo. Dalali anasema kuna mastaa wa zamani wa Simba ambao humtafuta mara kwa mara kumjulia hali na kwenda kumtembelea nyumbani kwake. Baadhi yao ambao kila siku napokea simu zao ni Eid Paz, Julio Mohamed, Mwameja, Juma Kaseja, Ulimboka Mwakimbwe, yani ni wengi sana. Nawashukuru kwa kweli, alisema Dalali. Lakini Dalali aliyekuwa mahiri kwa kucharaza gitaa la solo akiwa Vijana Jazz amebarikiwa kupata watoto watatu ambao ni Yahya, Mushi na Umi. Pia ana wajukuu 27. Familia nzima hakuna anaipenda Yanga na amesema hapendi kuona linatokea hilo. Lakini mwisho anatoa ushauri wake. Dalali anawashauri viongozi waliopo Msimbazi akisema viongozi wafungue akaunti ya kujenga uwanja kisha wachague watu ambao watakuwa wanazunguka na watu wa benki kila mkoa. Naamini watapata pesa kwa muda mfupi na wote tutafurahia matunda ya uwanja huo. Jambo lingine analowaomba viongozi ni kwamba Simba Day ya mwakani walete timu kubwa kutoka barani Ulaya kama Manchester City, Barcelona na nyinginezo, kwani na anaamini uwezo wanao. Mara ya kwanza nilitaka kucheza na Zamalek lakini ilishindikana. Kipindi hicho walitaka shilingi milioni 300, ndio maana tukawaalika AS Villa ya Uganda. Kwa sasa uwekezaji uliopo timu za Ulaya zinaweza kualikwa kushiriki tamasha. Anasema wakati anaanzisha Simba Day alitaka liwe tamasha la kudumu na kwamba anamshukuru aliyekuja nyuma yake Aden Rage kuliendeleza kwa nguvu, ikiwemo kuendeleza mpango wa uwanja na maeneo. Simba wanajiandaa kushuhudia tamasha na leo Simba wanaandaa kushuhudia tamasha la 13 la klabu yao. Namna hiyo bwana, hiyo ni sehemu ya pili. Hii ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.